Asante sana. Actually nitegemea wachezaji kuingia 23. Kuna baadhi ya wachezaji walichelewa, na ukiangalia kwenye mazoezi na kwenye mchujo nilitoa taarifa siku nyingi, so it's not acceptable mtu kuchelewa. So takriban wachezaji kama watano wamechelewa na automatically washajitoa kwenye mchujo, kwa sababu mchezo ni wa nidhamu na you need to show commitment na nidhamu kwenye mchezo. So tumebaki na wachezaji 12. Hawa wachezaji 12 imeturahisisha kulingana na muda wa kucheza. Imeongeza ma frames. Kwa mfano walitakiwa wacheze frame 3 lakini inabidi wacheze frame 5. So itawapa wao nafasi kujiprove kweli kweli. Ukishindwa qualify unajua umeshindwa tu. So itasaidia, na I think siku 2 au siku 3 kulingana ukweli, just a few games ambayo nimeona wachezaji wanacheza game nzuri sana. Na nikiangalia wachezaji ambao wako nje wanawakilisha taifa sasa hivi wakina Dula, Muhammad Hussein, it gives me hope. Tatizo ni kwamba as good as we are, nikiangalia wenzetu wapinzani kama South Africa, they are just as good if not better. So kweli game imeimprove sana Tanzania na tulipofikia, tatizo ni kwamba nchi zote game zao zimeimprove. Ukiangalia South Africa mashindano ambayo alivyokuwa, ukiangalia Commonwealth tumechukua namba 3, lakini ukiangalia other players right now wako Egypt wanacheza mashindano ya Heibo. So the competition is very high. Otherwise the level of pool kwa Tanzania imekuwa sana, lakini na wenzetu vile vile game inaenda juu. So kwa ujumla Afrika ni tunaenda mbele sana kulinganisha na dunia.
Kocha, tunapozungumzia mafanikio ya mchezo wa pool table Tanzania, hatuwezi kukuacha pembeni. Tunaona wachezaji sasa wanaenda nje kushiriki mashindano tofauti tofauti. Abdalla Hussein is on the way to Egypt kwa ajili ya kwenda kushiriki. Binafsi kutoka moyoni, how do you feel hayo mafanikio?
Actually cha kwanza inabidi nimshukuru mama, kwa sababu kaangalia mama amechukua mchezo kauweka karibu. Ukiangalia kwenye mpira mpaka anatoa hela wa magoli ku encourage. Na ukiangalia mama wetu Samia anafanya vyote hivi ni kwamba anajua huu mchezo unasaidia vijana, ni kama ajira. So the fact that tunapata vibali na sponsorship na vitu vingine na serikali ina support, ni kwamba huu mchezo unasaidia vijana, ni kama kuongeza ajira. Ukiangalia vijana kama wakina Hussein Abdalla wanaenda nje kucheza mashindano, wanapata maisha, wanapata exposure. Wengine kama Omari Akida unajua wanacheza South Africa. So the opportunity that serikali inatoka kwenye kutusupport ni kitu kubwa sana. Na kama walivyosema, me being part of that kama kocha wa timu ya taifa na mchezo ulipotokea, na sana sana waandishi wa habari kama wewe Machela, najua personally umesupport sana hii pool mpaka tulipofikia. Mnafanya kazi kubwa, na sio mimi tu, na waandishi habari na wote kufanya pool ijulikane na tuwe tunapata hizo mialiko kutoka nje. So ni wote tumefanya. So mimi personally kuangalia vijana wanapata maisha na mchango wangu kwenye pool, technical part ya pool nimechangia, ni kitu ambacho kinanipa faraja sana. Hapa sasa hivi tumeanza na wa kiume. Tukimaliza hapa ndio tutakuja kwenye hiyo na jinsia nyingine. Lakini hatuwezi kuwatelekeza dada zetu, lazima wawepo kwenye timu ya taifa.
Na hivi karibuni ulikuwa kwenye training pale Nairobi, Kenya.
Ndio, ndio.
Pengine umechota mambo kadha wa kadha ambayo umekuja nayo nchini Tanzania kwa ajili ya kuendeleza kile ulichokianzisha. Tutaraji yepi mapya kutoka
Na nashukuru sana kwanza kwa TAPA na Chairman Makamba kwa kazi kubwa anayofanya na kuhakikisha kwamba mashindano yote yapo ya dunia ya Afrika anahakikisha wachezaji wapo. Imetokea fursa kubwa kama hii Afrika nzima kuna makochi 11 tu, naamini ikatolewa kwenda kule kupata maendeleo kwenye mafunzo, ni kitu ambacho kisaidia wachezaji, sio mimi tu. Kwa mfano, umeona t-shirt nimevaa hii hapa, imeandikwa Olympics. Ukiangalia huku ni World Pool Association, African Pool Association, na hizi nembo zote ni kwamba pool table inshallah itakuwa kwenye Olympics, na you can imagine kama wachezaji wetu watakuwa wanaangaliwa kwenye Olympics, ni kama World Cup ya michezo zingine. So hicho ni kitu kubwa sana kwa ajili ya taifa. Na mimi kama mimi nilikuwa na plan Kwamba mwaka huu au mwaka unayokuja tushatengeneza program kwamba tuanze pool iwe tuanzie kwenye ground level ili tupate kipaji cha kesho. Na apart from that, ukiangalia tumechukua jinsia zote mbili, kuna watu wengine underprivileged, wengine they are disabled, na wote hao tumewachukua. Ukiangalia huyu Amos ameenda kucheza China mwaka jana. So it's practically kutumia hii nafasi ya kujifunza pool kufundisha vijana na kuajiri vijana wapate maisha kupitia mchezo wa pool, apart from kuenjoy tu. Kingine, I wish pool ingekuwa integrated kwenye shule, iwe kama vile mchezo wa chess, football, so people can not look at it as a bar sport. Ukiangalia hapa hakuna kilevi chochote. Mafunzo tumeenda kufundishwa huku mambo ya kuendeleza ujuzi na haya mambo ya coaching yanaanza kwanza na WADA, World, yani when you talk about Olympics unaongelea na mchezo kutumika, wachezaji wasitumie madawa ya kulevya ya World Anti-Doping Association, ndo seminars ambazo tulikuwa nazo, watu wasivute bangi, watu wasicheze nini. So it creates an environment where these players wanakuwa wachezaji, watu ambao wanawakilisha taifa kwa nani nzuri, without madawa ya kulevya, without pombe. So it's a good thing. Na mimi kama mimi, before I leave pool, I want to make sure nipate coaches hapa, nifundishe makocha kupitia program za TAPA, tufundishe makocha kama 20 ambao watafundisha pool kila mkoa kuanzia that tender age, so people can look at it as a Q sport kama South Africa. Wachezaji vijana wana sponsorship, unalipiwa shule, una scholarship through pool. We want to see that in Tanzania.
Kuna kitu cha tofauti leo nimekiona, wachezaji walioanza leo, walioripoti leo kwenye kambi wamevaa tofauti na mazingira ambayo mimi nimezoea kuwaona. Kuna nini umeongea nacho?
Kwanza tu wachezaji ambao wamechelewa dakika 2 wote wametolewa kwenye mchujo. Kuzingatia mavazi na discipline ni vitu ambavyo, na huu ni mchujo tu. Tukiingia kwenye timu, kitu kwenye timu lazima uchomekee, lazima uvae kiatu cheusi, lazima, yani kuna dress code na kila kitu. We couldn't do all those things kwa sababu tulikuwa tunaogopa watu wataona kama tunawanyanyasa, tunawapa masharti magumu ili wasije kuna nini. Lakini wao kufika hapa, wakiondoka hapa, wao ambao watabaki na wao wakiondoka hawatarudi hivyo hivyo. Lazima kutakuwa na mabadiliko makubwa. Na wewe kugundua kitu kama hicho, wewe ni mtu ambayo Machela ni mchezaji, umesaidia kwenye pool kama mwandishi wa habari, so you understand these things better. Nimeona unaandaa mashindano ya kwako hata bila sponsorship, so kwa mchango mmoja kwenye pool unajua value ya hivi vitu, ndio maana umeulizia hilo swala. So mimi mwenyewe nashukuru sana kwa hilo swali.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.